Gilly Bonny Online TV.
Vyama vya siasa vimeendeleza kampeni zake katika maeneo mbalimbali nchini. Vyama viwili ndivyo vinavyoonekana kuwa na mkusanyiko mkubwa wa watu wanaojitokeza kusikiliza sera zao. Moja ni Chama cha Mapinduzi CCM, mbili ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wagombea wake ni Dr. John Pombe Magufuli na Tundu Antipas Lissu. Hiyo jana waziri mkuu na mjumbe wa kikao cha halmashauri kuu CCM Kassim Majaliwa alipiga kambi katika jimbo analotoka mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na kuzungumza na wananchi wa eneo hilo. Lengo ni kumwaga sera na kushawishi wananchi kukiacha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na mgombea wake Freeman Mbowe katika jimbo hilo na kisha kukichagua CCM. Miongoni mwa waliopata nafasi ya kuzungumza ni pamoja na mgombea ubunge wa jimbo la Siha mkoani Kilimanjaro Godwin Mollel. Kimsingi Godwin Mollel alikuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na mbunge wa jimbo la Siha kupitia Chadema. Baadaye akatangaza kujiuzulu na kisha kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Baadaye kidogo akateuliwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli kuwa naibu waziri wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Katika hotuba yake aliyoitoa akimnadi mgombea wa CCM katika jimbo la Hai anakotoka Mbowe, alimshambulia vikali Mbowe pamoja na chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Unaweza ukatazama hapa namna ambavyo alitema cheche. Mwisho usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Hebu punga namna hii wote wanaosema tunaenda kumchagua Rais John Pombe Magufuli. CCM oye! Leo rasmi tunazindua t-shirt za kusema Mbowe must go. Mbowe must go. Wangapi watatengeneza t-shirt za Mbowe must go? Mbowe must, Mbowe must, Mbowe must. Asanteni sana. Mnajua amesimama hapa Kalisi Lazaro aliyekuwa meya wa jiji la Arusha, na akasema hata sisi tulikuwa maboya. Jamaa alikuwa anatembea huko nchi nzima anatuachia Hai tunahangaika nayo sisi tukimuita kaka, na sisi tuliwahi kuwa maboya na nyie tukakimbia, tumekuja CCM na wana Hai nimewaona mmekimbia uboya sasa, si ndio jamani? Lakini niwaambie mimi watu wangu wa Siha niliwaambia ninataka kugombea ubunge kwa sababu niliomba kupitia serikali ya Chama cha Mapinduzi bilioni 9 kujenga gorofa maabara ambazo ziko mbili tu Tanzania, kujenga gorofa maabara nzuri Siha, nikapata bilioni 7. Nipeni ubunge nikachukue bilioni 2 tena ambazo bado ziko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nimewaambia watu wa Siha kwenye hospitali ya wilaya nipeni ubunge tena kwa sababu tumepata bilioni 2 kwenye hospitali ya wilaya, bado milioni 500 nikazichukue tuje tuendelee kuijenga Siha. Niliwaambia watu wa Siha nipeni ubunge kwa sababu tumepewa bilioni 52 na sasa ziko kwenye akaunti bilioni 90 kwa ajili ya lami. Nipeni nikachukue pesa zingine ziko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ile kubwa pale kilomita 25 ya kubandua lami kutoka Sanya Juu kuja Bomang'ombe. Lakini Mbowe anakuja anawaambia nyie, hebu apewe ubunge kwa sababu Sabaya atamuona ni muoga. Sisi tulipokuwa kule tumeibiwa, wana Hai tusikilizeni, tumeibiwa. Mnanielewa? Tumeibiwa sie. Mmenielewa? Serikali ya Chama cha Mapinduzi inagawa ruzuku kwa vyama vyote kwa ajili ya kujenga vyama vyao. Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa miaka 5 imepewa bilioni 13. Haki ya mama, wanaume watano akiwepo Mbowe hazionekani zimepita wapi? Hazionekani zimepita. Nimpongeze Sabaya alipoona zimecheleweshwa hela. CCM oye! Sabaya alipoona, tulia kidogo, tulia kidogo. Sabaya alipochungulia fedha za mfuko wa mbunge zimecheleweshwa kwa miaka miwili mitatu, zinatafutiwa gia ya kupigwa kama za Chadema. Nimpongeze Sabaya, alienda akakwapua akaleta kwa wananchi wananchi.
Nampongeza Sabaya, ameshtuka, hajaruhusu nyie muibiwe. Mimi nimesimama hapa kila mbunge, mimi nimeondoka Chadema nimeibiwa milioni 18 na ule jamaa. Alafu nimechungulia kwenye mpango wao, nimechungulia kwenye mpango wao eti wanasema Lissu rais, waziri mkuu eti ni Mbowe. Mbowe waziri mkuu eti atakuwa Mbowe. Sasa Mbowe akiwa waziri mkuu, kama tu bilioni 13 amepewa hazionekani zilivyo, huyu jamaa atalala benki kuu. Mnaonaje huyu jamaa anahamia benki kuu? Huyu jamaa anapenda hela mbaya, uongo? Na leo tumekuja kuambia watu wa Hai, tusaidieni huyu jamaa, ampeni Rais John Pombe Magufuli, benki yetu kuu iwe salama. Benki yetu kuu iwe. Ndio maana tumekuja kuongea na nyinyi leo. Lakini Mbowe anazunguka anasema eti serikali ya John Pombe Magufuli imewekeza kwenye vitu, haiwekezi kwenye watu. Imeongeza, amesema waziri mkuu, kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270. Leo ndani ya Tanzania tuna watu hapa wanaougua kifafa kila siku wanaanguka. Rais John Pombe Magufuli amenunua kifaa chenye thamani ya bilioni 14. Leo pale Moi wanapasuliwa watu wenye kifafa ubongo na kutolewa tatizo na wanapona moja kwa moja, wanakuja nyumbani. Hiyo ndio kuwekeza kwa wananchi. Rais John Pombe Magufuli, ilikuwa watu wanaenda India, ilikuwa watu wanaenda India. Leo ni asilimia 5 tu ya watu wanapelekwa India, asilimia 95 hawaendi tena nje ya nchi, wanatibiwa hapa hapa Tanzania. Hiyo ndio kuwekeza kwa wananchi. Leo tumekuja kuwaomba watu wa Siha, mtupe Rais John Pombe Magufuli, mtupe kijana aende akapige kazi pamoja. Ngoja niwaambieni, Sabaya mimi namjua, tumekuwa pamoja. Alafu mimi nimezaliwa kule Arusha, si ndio? Nitokea Arusha, wenzetu wametoka, tuko majirani, wazazi wetu wametokea huko. Mimi nikwambie, Sabaya amefungulia pistoni moja tu. Huwa mimi ndio nakuja namzuia asiongeze ya pili na ya tatu. Huyu kijana akifungulia pistoni zote tatu itakuwa matatizo. Na Sabaya, ninataka kukuhakikishia, fungulia sasa pistoni zote, kwa sababu Mbowe must go. Na kama CCM imeleta kijana mmoja, Mbowe amenyooka, tunataka utuongezee kijana mwingine. Saashisha, Saashisha oye! Saashisha oye! Asanteni sana wanahai.
Haya, mpigieni makofi Dr. Mole. Sasa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.